Bismillahi rahmani rahim. Tunaendelea na darasa letu na kigawanyo cha tatu, nacho ni tauhidi al-asmai wa sifat, tauhidi ya majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Tukasema tauhidi ya majina na sifa maana yake huwa ifradu Allahi ta'ala bima samma, nayo ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale majina ambayo amejiitia yeye mwenyewe, wa wasafa nafsa, na akajisifia yeye mwenyewe, fi kitabi, katika kitabu chake, wa ala lisani nabii, na katika kupitia ndimi ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa tanzihuhu anin naqais, na kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala mapungufu, wal uyub, na aibu, wa mumathalatu lkhalqi, na kumfananisha na viumbe, fima huwa min khasaisihi, katika mambo ambayo yanamuhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Waliikraru bi anna Allaha, na kukiri ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala bikulli shay'in alim, juu ya kila kitu ni mjuzi, wa huwa ala kulli shay'in qadir, na juu ya kila kitu kwamba yeye ni muweza, wa annahu alhayyul qayyum, na kwamba yeye ndiyo mwenye uhai wa kudumu, lakini pia ndio mwenye kuyasimamia mambo, alladhi la ta'khudhuhu sina, ambayo haumpati usingizi wala naumu lahu, wala kulala. Almashiatu nafidha, lahu almashiatu annafidha, yeye ndo ana matakwa yenye kutekelezeka, ambayo yanatekelezeka matakwa hayo. Walhikmatu albaligha, na mwenye hikma za mbali, hikma kubwa, hikma za kueleweka, hikma ambazo baligha, kwa sababu kila kiumbe kamuumba na hikma yake anaijua Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annahu samiun basir, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni msikivu na mwenye kuona. Hadhi kula asma wa sifat, haya yote anayotaja ni katika majina na sifa zake. Kwa hiyo yajibu ifraduha, tunapasa kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina haya na sifa haya, kwa maana kwamba tukubali yale majina ambayo mwenyewe amejiitia na sifa ambazo yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala amejisifia mwenyewe katika kitabu chake. Yapo baadhi ya asma, kuna majina ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amejiita mwenyewe na sifa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amesifika na sifa hizo nazo akajisifia mwenyewe katika kitabu chake. Lakini kuna baadhi ya firqa kama tutakujaona huko wanapinga baadhi ya asma, wakafanya ta'wilat, wakafanya tafsiri ambazo sizo zile ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezikusudia. Raufun rahim, Allah ni mpole lakini mwenye huruma. Ala arshi stawa, juu ya arshi yuko amelingana Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ala almulki sawa, na juu ya ufalme wake Allah subhanahu wa ta'ala umetawala. Wa annahu almaliku alquddus assalamu almu'minu almuhaiminu alazizu aljabbar almutakabbir subhanallahi amma yushrikun. Haya yote ni katika majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Allah ana sifa, yeye ndio mfalme. Allah ana sifa kwamba yeye ndio salam. Allah subhanahu almuhaimin ndio mpangaji wa mambo. Allah subhanahu wa ta'ala aziz, Allah ndio mwenye nguvu. Aljabbar almutakabbir, subhanallah, ametakasika Allah amma yushrikun, na yale ambayo yote wanayomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ila ghairi dhalika min alasmai alhusna, na mengineyo katika majina yaliyokuwa mazuri, wa sifatul ula, na sifa za juu. Kwa tumeona majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake yako mengi. Allah subhanahu wa ta'ala ametakasika na hayo kwa wale ambao watamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wakazikataa baadhi ya sifa zake, wakakataa baadhi ya asmai, majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anaendelea asema, walikulli qismin min hadhihi al-aqsami thalatha, na kila kigawanyo katika vigawanyo hivi vitatu, dalailun kathira, kuna dalili nyingi min alkitabi wa sunna, kutoka katika kitabu na sunna. Falqurani kulluhu fi tauhid, Qurani yote iko katika tauhid, wa huququhu, na haki zake, wa jazauhu, na malipo yake, wa fi shani shirki wa ahlu wa jazaihim, na katika jambo la ushirikina pia na watu wake na malipo yao, kwamba Qurani imejaa tauhidi tupu. Ndugu zangu katika imani, Qur'an ni tauhidi yote, kwa sababu watu wasema Qur'ani imegawanyika kama walivyozungumza baadhi ya ulama kwamba Qur'ani, katika Qur'ani kuna mambo matatu: kuna tauhid, kuna ahkam ambazo ni sharai hizo, pamoja na qisas, visa. Lakini hapo waliposema kama Qur'ani yote ni tauhid, maana yake ni kwamba ukija katika ahkam kwamba hukumu zote hizi ambazo zimeelezwa katika Qur'an, maana yake ni kwamba hukumu hizi zinatakiwa zitekelezwe, na ukitekeleza hukumu hii tayari umeshampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Ukija katika qisas, qisas zote zimeelezewa na maaluhu mpaka mwisho wa matukio hayo ya visa hivyo, kwamba kwa nini waliadhibiwa, kwa nini walisalimika.
Kwa sababu ya kutompwekesha Allah, kwa sababu walikuwa ni washirikina, na hiyo yote ni tauhid na kuwaweka watu katika misingi ya kitauhidi. Kwa hiyo ndio maana wanawachuoni hao wakasema falqurani kulluhu fi tauhidi, Qurani yote ndani yake kumejaa na tauhidi tupu. Kwa hiyo sheria ni tauhidi, kwa sababu sheria mpaka unatekeleza maana yake hiyo ni tauhidi. Ukiswali, ukifanya ibada, maana yake hiyo ni tauhidi. Ukifunga katika sheria, maana yake hiyo ni tauhidi. Lakini pia hata alqisas na visa pia vinavyoelezewa katika Qur'ani, visa vyote vya Qur'ani, ima kaumu ilinufaika, ima kaumu iliadhibiwa. Iliadhibiwa kwa sababu gani? Iliacha maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nayo hiyo ni tauhidi. Kwa hiyo ndani ya Qur'an kullu yote Qur'ani fi tauhid, iko katika tauhid, wa huququhu, na haki zake, wa jazauhu, na malipo yake, wa fishani shirki, na katika jambo la ushirikina, wa ahli, na watu wake, wa jazaihim, na malipo yao. Wa hadhihi al-aqsamu thalatha, na vigawanyo hivi vitatu, litauhidi, vya tauhidi, kad akhadha ahlu ilmi listiqra, wamevichukua hivyo wanawachuoni kwa kuvisoma, maana kwa kusoma, watatabu, na kufuatilia, linususul kitabi wa sunna, nasu za kitabu na sunna, kuangalia dalili za kitabu na sunna. Wa huwa istiqra'u tam, nao ni ufuatiliaji na usomaji uliokamilika, linususi shari, kwa nasi za kisheria. Afada hadhihi alhaqiqatu shar'iyya, zimefidisha juu ya uhakika huu wa kisheria. Nini maana ya maelezo haya? Maelezo haya nataka kutuambia kwamba vigawanyiko hivi ahlul ilmi wamevichukua baada ya kupitia nususi za Qur'an, baada ya kupitia nususi katika sunna, si wametoa katika akili zao kama wengine wanavyodhania. Kwa mawadhania kwamba vigawanyo vitatu, kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala akagawanywa katika mafungu? La, bali ulama wamevichukua vigawanyo hivi baada ya kufanya istiqra'un nusus wa tatabbu'un nusus alkitabi wa sunna, baada ya kusoma nasu za Qur'an, kusoma nasu za sunna, baada ya kupitia na kufuatilia, wakagundua kwamba tauhidi lazima igawanywe katika mafungu matatu, kwa maana kwamba zote zinashikamana zenyewe zenyewe kwa zenyewe. Kisha akaendelea akasema, wa hiya anna tauhidi almatlub, na kwamba tauhidi nayo ni kwamba tauhidi ile ambayo inakusudiwa min alibadi, kwa waja, huwa alimanu biwahadaniyati llah, nao ni kuamini ule upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala, fi rububiyatihi, katika uumbaji wake, kwa maana katika ulezi wake, ndio tauhidi, ndio hiyo maana ya kuumba, maana ya kutoa riziki, kuamini hivyo upweke wake, wa uluhiyati, na kuamini upweke wake katika kuabudiwa, kwa maana uluhia, wa asma'i wa sifati, na kuamini upweke wake katika majina yake na sifa zake. Faman lam yati bihadhihi jami'uhu, na yule ambaye faman lam yati bihadha jami'ihi, na yule ambaye hakuja na hivi vyote, falaysa bimuminin, huyo hawezi kuwa mu'min. Kwa maana ya kwamba amekubali tauhidi rububia, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-khaliq, huwa ar-raziq, huwa al-muhyi, huwa al-mumit. Kaamini kwamba Allah ndo mtoaji riziki, kaamini kwamba Allah ni muumbaji, lakini hajakubali kwamba ibadati zote zielekezewe kwa Allah. Hajakubali kwamba unapotaka kuomba umuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Hajakubali kwamba unapotaka msaada utake msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hajakubali kwamba wewe unapotaka kuchinja basi uchinje kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu maana yake hajaziamini hizi zote, hajakubali tauhidi uluhia, hajakubali tauhidi rububia, wala hajakubali tauhidi la asma wa sifati. Pia kupinga sifa katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kama Allah amethibitisha, tumeona biyadihi almulk, katika mkono wako kuna ufalme, imethibitisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala mkono, imethibitisha kwamba Allah samii, Allah ni msikivu, imethibitisha kwamba Allah albasir, Allah anaona. Ukapinga moja katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, maana yake ni wewe haujawa mu'min kwa sababu umepinga moja katika sifati miongoni mwa sifati za Allah subhanahu wa ta'ala. Asema wa fima yali fusulun thalatha, na katika haya yanayofuata kuna vipengele vitatu. Fi kulli fasmina, na katika kila kipengele katika vipengele hivi bayanun, kuna ubainifu liqismi min hadhihi al-aqsam, katika kigawanyo miongoni mwa vigawanyo vitatu, kwa maana kwamba tauhidi rububia, tauhidi uluhia na tauhidi al-asma wa sifat, muallif, watunzi wa kitabu hiki wataleta uchambuzi moja baada ya nyingine kuelezea tauhidi rububia ikoje, tauhidi uluhia ikoje na tauhidi al-asma'i wa sifati. Ndugu yangu na ndugu mtazamaji unafuatilia katika kipindi hiki, haya ni mambo ambayo yanajengeka imanu billah. Tauhidi rububia, tauhidi al-asma wa sifat na tauhidi uluhia ni tauhidi ambazo ndio hujengeka juu yake imanu billah, hii ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana kwamba Haitakiwi kukiamini kimoja, kigawanyo kimoja katika vigawanyo vitatu hivi ukakiacha kigawanyo kinginecho. Tuliona katika watu waliotangulia, washirikina wa zama zile walikuwa wakikubali kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndio muumbaji, walikuwa wakikubali kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndio mtoaji riziki, lakini walikuwa wakipinga kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Ndio maana walifikia hatua wanasema kama Allah subhanahu wa ta'ala anavyoelezea, ajala aliyatan ilahan wahida, kwamba mtume huyu anataka kuifanya miungu yetu kuwa ni Mungu mmoja. Inna hadha la shay'un ujab, hakika hili ni jambo lenye kustaajabisha kabisa. Kwa nini walikuwa wanasema hivyo? Kwa sababu wao walikuwa wanaamini kwamba Allah huyu ndiyo muumbaji, lakini Allah huyu tunapohitaji katika kuomba lazima tuwaelekee yule ambaye wale ambao asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa walikuwa na miungu yao, wanakwenda wanatambika katika miungu yao, wanakwenda kuwaomba, wanakwenda kuelekeza shida zao, matatizo yao. Lengo kubwa nini? Wanasema kwamba hawa liyukaribuna ila Allahi zulfa, lengo watukurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hayo yote ni kupingana na tauhid al-uluhiyya, kupingana na tauhid al-asma'i was-sifat. Kwa ili awe ni muumini wa kweli, awe ni muislamu wa kweli, kama ilivyoelezewa ni kwamba inahitaji lazima haya yote alete, kama alivyosema faman lam yati bihadha jamiihi, yule ambaye hakutaka kuvileta vitu hivi vyote, falaisa mu'minin, huyo hawezi kuwa ni muumini. Ndugu mtazamaji, tunaendelea na fasl awwal, kipengele cha kwanza na upambanuzi wa kwanza ambao ni tauhidi rububia, tauhidi ya malezi. Wanasema muallifun waliandika kitabu al-Mabath al-Awwal, uchunguzi wa kwanza. Wanasema maanahu, maana yake, maana ya tauhidi rububia, wa adillatuhu min alkitabi was sunna, na dalili zake katika kitabu na sunna, wal aqli, na katika akili, wa fitna, maumbile. Kwamba tauhidi rububia hii imethibiti katika kitabu, imethibiti katika sunna, lakini pia akili imekubali juu ya tauhidi rububia, na fitra pia na maumbile aliyoumba mwanadamu imekubali juu ya tauhidi rububia. Ndugu mtazamaji wa Africa TV2, kufikia hapa nasema tuendelea tena katika kipindi chetu. Kumalizika kwa kipindi hiki ndio maandalizi ya kipindi kijacho. Usonge katika kufuatilia vipindi vyetu ili uweze kupata faida na kujengeka katika imani iliyokuwa thabiti ya dini yako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.